Habari asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want to teach about ways to activate your spiritual sight. Ways to activate your spiritual sight. Njia ya kufanya macho yako ya kiroho ione. Ways to activate your spiritual sight. Njia ya kufanya ama kusaidia macho ya kiroho ione. Praise the Lord. Remember, we have physical eyes and spiritual eyes. What do you understand by the word spiritual eyes? Kisikia mtu anakuambia unaona na macho ya kiroho, anamaanisha unaona ni nini? Hello? Ukisikia anaona na macho ya kiroho, ni vitu gani anakuambia? It's Bible study, so we need to talk. Si ni sawa? Let's talk. Let's discuss about this. Na kama mtu aliokoka jana hawezi jibu hii swali, lakini uliokoka last year and kuendelea mbele, it's good you answer this question. Because as Christian, we don't see in physical eyes, we see with our spiritual eyes. Now, when you combine spiritual eyes and physical eyes, you are able to see very clearly. Now, what do you understand by the word spiritual eyes? Mtu akikwambia unaona na macho ya kiroho, anakuambia aje? Aha, by show of hands. Yes. Aha. Tuongee, tuongee. Ama hii neno hatujaisikia. Ni kama nimefunza seeing clearly. Ukienda kwa YouTube utaona sight. Niliifunza sight, seeing clearly. So, Yes, Jaledi. Revelation. So, spiritual eyes is revelation. Thank you. Tumpige makofi. Lingine? Spiritual eyes. Before itendeke. Yeah, very good. Tumpige makofi. Before. Huyo amesema ufunuo. Aha. Yes. Kukomaa. Kukomaa pia kiroho. Na utajuaje amekomaa? Amekomaa. So the part of growth of a Christian is spiritual eyes. Ni kweli, but now siku hizi tumechanganyikiwa ni nani amekomaa. Si ni kweli? So spiritual eyes, vile my sister na wengine wamesema, ni kulingana ni hali ya Mkristo kuona jambo mbele kabla ifanye nini? Itendeke. Praise the Lord. Na ni mtu ambaye haoni hiyo kitu kwa macho ya mwili peke yake, anaifafanua kwa macho ya kiroho. Praise the Lord. Na sasa tunataka kuona ni njia gani utajua kwamba macho yako ya kiroho yanaona vizuri, kwa sababu unaweza kuwa umeokoka na umechanganyikiwa, unashindwa ni vipi mimi kama Mkristo ninavyoona. How do I know kwamba as a Christian ninaona with my spiritual eyes, ama I'm seeing it clearly, ama ninaona vizuri? Kwa sababu kama Mkristo tumepewa macho mbili, macho ya mwili ambayo tunaona, macho ya kawaida haya ambayo tunaona, lakini tutaona vitu ambayo inachangia Mkristo kuona vizuri kwa kiroho. Ndio maana ambapo unazungumza na mtu anakuambia tusione mambo haya vile ambavyo tunaona, tuangalie zaidi kwa macho ya kiroho.
Ya kwamba ukiona mlevi hauoni kukunywa kikombe peke yake, unaona kile ambacho kinachangia, ni nini ambacho kinafanya. Labda kuna ukoo, labda anaitwa jina ya Kikuyu ile inaitangwa Mureu, ni Mureu ama ka kukunywa pombe eh? Mureu, si unaona? So Mureu amekuwa mlevi. So wewe ukifafanua unajua kwamba katika macho yangu ya kiroho naangalia zaidi ya kwamba kile ambacho kinaleta hii. Praise the Lord. Unaona kwa mahali ambapo imeandikwa black spot area, mahali ambapo kuna black spot. Na wachungaji wanaenda mahali pale wanasema kwamba no, accident zaidi ya mara 7 imefanyikia hapa. Wale ambao ni macho ya kawaida watasema hapo ni mteremko, hapo inasi hapo inakuanga flat. Lakini mchungaji anaona zaidi, anaona kwamba kuna pepo ambayo inatoa kafara mahali hapa. So those what we call spiritual sight. You are seeing beyond your physical eyes as a Christian. So jambo la kwanza, number one, for you to activate your spiritual sight, you need to do what we call praying in spirit, kuomba kiroho. So number one, to activate your spiritual sight, tunahitaji kuomba. Kuomba nini? Praying in spirit, kuomba kwa kiroho. Kwa sababu kuna kuomba kwa mwili, wapendwa, na kuomba kwa roho. Na kuomba kwa roho ni nini? Kuomba kwa roho ni ile kuhusisha Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Praise the Lord. Na ndio maana anasema kwamba nimewaachia nani? Msaidizi. Msaidizi ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, ili kwamba uweze kuona vizuri, to activate your spiritual side, number one, you did what you call to pray in spirit. Hebu mwambie mwenzako kuomba kwa roho. So, how do you pray in spirit? Number one, invest time in praying. Chukua muda mwingi sana kwa kufanya nini? Kuomba. Kuomba. Hebu andika pale praying. Invest in prayers. Not invest in finance. Invest in praying. Kuna watu hapa they are investing in lands, investing in financials, investing in their business, investing in buying clothes and whatever you are doing. But as a Christian, if you want to see clearly in your spiritual sight, invest in prayers. Nataka tuangaliane na tuelewane vizuri. The only way I've studied in my years that I've been living in this earth ni kwamba the growth of a Christian mainly dwells in prayers. Ukiwa mwombezi hakuna kitu huwezi pata. Praise the Lord. Na wangapi wana agree with me? Because ukiangalia watu waombezi, sijaona mtu ambayo si muombezi. Ukiona wachungaji ambao wamekuwa waliomba. Ukiona nini waliomba. So prayers are one of the keys to make a Christian to see in spiritual sight. Wapendwa, don't look for anything, because as you pray, the Holy Spirit guide you to the word. Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwa hivyo maombi ni moja, is one of the things that make a Christian to grow. If you're not invest in praying, inamaanisha you're investing in doing what? In playing. If you're not investing in praying, you are investing in playing. Unacheza. Na Mkristo ambaye haombi anacheza. Anacheza na nini? Na vitu za dunia. Unacheza na ugali, nyama, hiyo zingine na raha za dunia. Lakini ukiwa mwombezi, your means inamaanisha kwamba there is an account that you are storing. Remember that story niliwaambia kwamba if you go to a petrol station unaekeanga kulingana na mileage ambayo unaenda. Si ni kweli? Mtu anasema niwekee 2000. Hiyo ndio mileage utaenda. Mwingine anasema full tank. So prayers are like A car or a vehicle that want to be fueled, the more you are praying, the more you are fueling to your tank. The more you are fueling to your tank. If your capacity of your tank is 14 liters, na unataka kujaza 14 liters. So the more you are praying, investing in that 14 liters itajaa na itakupeleka katika hiyo umbali ambapo unaenda. Kuna watu wako hapa, umbali yao ni leo Sunday peke yake. Wakitoka kwa hiyo mlango, hakuna kitu kingine inafanya nini? You are walking empty. Si ni kweli? Na kuna watu ambao wako na mileage, hata wengine sasa wamefika 2046, wameomba maombi mpaka they can still go 2046, wanaweza fika wakiwa bado wameomba. Lakini kuna watu wako hapa bado wako 2024. Si ni kweli? Wengine wako 1990s, wengine wako 20 mwezi wa pili. Hebu jiulize mwenyewe, sasa mimi mileage ambayo nimefikisha maombi inaweza nifikisha wapi? Hebu jiulize tu. Praise the Lord. Na ujiulize kwamba je, because gari inaenda kwa hiyo umbali site, it's a long distance. Nakwambia this vehicle can go for 300 kilometers according to the capacity of a fuel na tank. Praise the Lord. Na kuna wengine wanakuambia kwamba this vehicle cannot move to a distance of 10 kilometers kwa sababu fueling yake iko kidogo. The same same with a Christian. If you want to see clearly, kama unataka kuona vizuri macho yako ya kiroho, lazima uinvest in prayers. Praise the Lord. You must invest in prayers so that you can be able to see. So, God is the activator of our spiritual sight. Yeye ndiye anafanya tuone kwa macho ya kiroho. Praise the Lord. Can you write there? God is my activator of my spiritual sight. Spiritual sight are not activated by human being. It's activated by who? Our Creator, who is our God. So, if you're not looking for God, how can He be able to make you to see? Lazima utafute Mungu ndio macho yako ya kiroho ione. Unajua nini inafanyika wakati ambapo mtu wa macho ya kiroho imezima? Nini inafanyika? Number one, tuangalie. Ukiwa umezima macho ya kiroho, tuile mkono, kila mtu anajua. Aha. Ukiwa umezimika macho ya kiroho. Yes? You cannot be able to. Na, microphone. Na miss kijana anaitwa Alex. He used to do this very as. Edu, siamke tu peana microphone ama mwingine. Ayana, siamke. It's good. Alex alikuwa anapeana peana haraka haraka. Aha, twende.
Praise God.
Amen.
I'm saying ukizimika macho ya kiroho, let's say before macho yako ya kiroho yakiwe wazi, you are able to discern something or discern danger or discern certain spirits. But macho yako ya kiroho yakizimika, you are not able to discern.
Yeah, discerning spirit. What is discerning? Huh? Discerning kwa Kiswahili tunasema kubabanua. Ni kubabanua ama kufafanua? Kubabanua ama kufafanua. So mtu ambaye si amezimika kwa macho ya kiroho hawezi eza kufafanua. Na wewe utakufa kesho. Hagai. Uza shamba yako, enda uza, uza, kwa sababu kesho utafanya nini? Kwa sababu nabii ameongea. Lakini kama huwezi kufafanua, kubabanua, ujue kwamba hii sio ya kiroho, ni ya kimwili. Number 2, let's go.
Number two, you become spiritual powerless.
You become spiritual powerless. Hauna nguvu. Powerless Christian are prayerless Christian. If you are prayerless, you become powerless. You don't have power. So, those people who are able to see, kwa sababu kama unaona, hakuna mtu atakunyima nguvu ya kukosa kusema kile ambacho unaona. Praise the Lord. Take for an example, ule mtu ambaye aoni, nguvu zake zinakuanga wapi?
Ha? Nguvu za mtu ambaye haoni iko kwa nani? Kwa ule mtu ambaye anamuongoza. Huyu mtu anamuongoza, yeye akili zake zote ziko kwake. Kimwambia ruka, ataruka. Kimwambia inama, anainama. Kwa sababu nguvu zake ziko kwa huyo mtu ambaye anamuongoza. Praise the Lord. Lakini mimi ambaye ninaona sasa hivi, huwezi niambia niruke shimo na ile hali ninafanya nini? Ninaona. Mkristo ambaye haoni ni kama the blind person, ni kama mtu ambaye haoni, kwa sababu akiambiwa leo unahitaji kutolewa kuku mweusi kwenyu, utatoa, kwa sababu wewe unaongozwa na nguvu za mwingine. Lakini Mkristo ambaye anaona hawezi weza kuambiwa kwamba ruka juu na ili hali hakuna kitu inaona. So tuko pamoja. So that is an example that I can tell you kwamba spiritual Christian who don't see, they are powerless. If you become powerless, you're not spiritual. So the best way to have power, you drive your power from who? From God. So the other thing ni kwamba, yes, Gitau.
The relationship with God becomes weaker,
Yeah, uhusiano wako na Mungu unakuwa mdogo,
mdogo, and then there is no joy.
hauna furaha. Praise the Lord. Wangapi wanaamini kwamba hiyo? Ukiwa hauoni hauna furaha, uonangi kwamba kuna tumaini lolote. You become hopeless. Mkristo ambaye haoni hata hii Easter hawezi furahia. Nini nafurahia? Kufufuka? Hai, aliteswa, alifanya. You don't have that joy. Hata ukiwa ndani ya resurrection, you don't have that power of resurrection because you are not seeing in spiritual eyes. Pastor anakuja kuambia kwamba you are going far, lakini inside you there is what you call the blindness you are seeing. Unaona giza. My brother, you are going far. Wewe ni mwimbaji mkubwa. Dada, wewe unaona ukihudumu kwa makanisa mingi. Lakini kama hauna hiyo macho ya kiroho, hauna hiyo furaha. Hakuna kitu ambacho unaona ambacho ni kizuri. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So you have reason to be joyful. According to the book of Philippians 4:4, the Bible says, do what? Huh? Rejoice in the Lord because you are able to see. Wewe unaweza kuona kwa macho yako ya kiroho. Wale Wakristo ambao wananungunika na sura zao zinakunjika ni wale ambao hawana macho ya kiroho ya kuona. Hata mtu akikwambia sura yako ni mbaya, wewe hata hakuna mahali unaenda, hawezi udhika na hiyo maneno kama unaona na macho yako ya kiroho. In fact, unafurahia because unaweza kuona clearly. Mtu akikwambia hapa hakuna barabara, hii mlango umetokea, na unaona kabisa mlango imefunguliwa, na mtu akwambia kwamba hapo mlango haijafunguliwa, utafanya nini? Mtu ambaye anaona atamwambia mimi I'm seeing clearly ya kwamba mlango imefunguliwa. So hautakasirika. Praise the Lord. So let's have that reason and have what we call the intimacy with our God. Kitu kingine, Mkristo ambaye amefungika, na kwani hapa ndo Roho Mtakatifu anatembea nini?
You begin doing everything carnally.
Wewe unaweza kufanya kimwili. Praise the Lord. Kimwili. Siku moja napenda mfano wa mchungaji mmoja, rafiki yangu, tukiwa naye kwa gari tunaenda tu, unajua vitu za kanali haifichikangi. Praise the Lord. Akakaa hivi saletu, akaanza kuimba wimbo moja ya dunia ile, na tumetoka nikamwangalia, akageuza kawimbo kako, Roho Mtakatifu, lakini he is carnal. Carnal things you cannot hide. Huwezi ficha, inajitokezanga mwenyewe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kanungo, kanungo, kanungo. Bwana asifiwe. No. Carnal things come out clearly because you are carnal. Praise the Lord. Like for example, ule ambaye Amesikiza kuona movie ya this man called DJ Afro. Mnajua DJ Afro? Ha? Wazazi najua mjui, ni kama mko mpata. Lakini rika akina Edu wanajua DJ Afro. Ukisikiza DJ Afro kuanzia Monday mpaka Sunday asubuhi leo, kile ambacho kitakuwa kinalia ndani ya akili yako ni nini? Sauti gani? Eh? Brrr, ololo yaye, brrr, ololo yaye. You see? Ta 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 ta. Akaenda nini? So hata ukikuwa hapa tu, because you are still carnal in that voice of DJ Afro, hata bishop aachilie mafuta, unasikia tolala yaye, akaenda China, akarudi. You see those things. So we need to drive out the mind of a carnal man. Carnal man. Kama unakaa na wale wanakijiji ambao kazi yenu ni kuongelea kuhusu nguo za kuanika nguo, kamba za kuanika nguo, na landlord vile anawatesa. Hii hata ukuona ule dada mwenye alikuja jana usiku, eh? Na mimi naulizanga wanadada hii swali, naulizanga. Nilikuwa nauliza wife yangu, sasa huyu mtu hatukuwa namjua. Si ni kweli? Na mbona wamuongelee? Mtu kisicho kuhusu, kisicho, Kiswahili kizuri kiko hapo, kisicho kisikusitishacho. Praise the Lord. Sometimes as a Christian kuna vitu ambacho ukijaribu haiwezekani. Kama huwezi solve that problem, why talk about it? Si ni kweli? If you cannot be able to solve in that village, why talk about it? You need to enter to your warfare room and start praying for that person. Hey, kamba alianika leo kwa yangu, alianika kwa hii. Hey, nangojea, nategea. So you become carnal. If you cannot be able to see in spiritual sight, uone kwamba huyu mama anaanika kwa kamba yangu, na si mara ya kwanza nimemkanya, ya pili, ya tatu, sasa hii si ya kawaida. Praise the Lord. Sasa una turn things around. Praise the Lord. Unaanza kumleta karibu. Mama, ana nini, nakupenda sana. Yeah, you become, sasa unaanza ku attack him or her in a spiritual way. Praise the Lord. Lingine? Lingine?
Huwezi sikia sauti ya Mungu.
Huwezi sikia sauti ya Mungu. Wapendwa, andika hiyo with capital letters. That example of a DJ Afro, I'm not saying is good or bad, but according to your trainings ambao mnawapa watoto wenyu, if nimekuambia example, ololo ya ye, you cannot be able to combine to listen to the voice of God because there is a certain voice that is speaking to you. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Ukikaa na watu wanatusiana wiki mzima, kile ambacho utasikia ni hiyo matusi tu. Hata wewe unajipata umechokoza, ukifinywa kidogo kikanyango na mtu unasikia umetoa hiyo matusi, kwa sababu kile kiko ndani yako is not the voice of God, ni hiyo matusi. Na ukitaka leo kujaribu, hebu kanyanga mtu mguu hapa leo. Ile kitu atakurushia kwanza, umwambie sio yeye, ni kwa sababu hizo sauti ndo hizo sauti ndo. Unajua wakati mwingine nilikuwa na hizi harakati za town na mtu ndiye amenikosea, but I find myself telling her or him sorry, lakini yeye ndiye amenikosea because sorry mingi iko ndani yangu, unyenyekevu iko ndani yangu. I cannot be able to shout wewe kwani eh? You are a dog, you are a cow. Eh? You see? Alafu sasa mtu anasema, na Yesu ni Bwana. Alafu kwa bahati mzuri Pastor Jack akiwa hapo, alafu ukimaliziana kutusia anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini za zingine tunachukuanga. Praise the Lord. So let's minimize the other voices and try to seek the voice of God. If the voice of God is too much in you, you cannot be able to do some things. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusinyamaze. Ikiingia meza alafu urekebishe. Kwa hivyo macho, sauti ya Bwana inasikika na wale ambao wanamuona wamebadilika na kutaka kumtafuta, sio kwa macho ya mwili ambayo tunaona. That's why we go to Heaven's Gate. That's why you go to our prayer center, Resurrection Prayer center pale Mitatini. Why are you going there? Kwa sababu umeona kwamba there is something that is blind in me. Nataka kutafuta nione kwa wazi. Na ukienda mahali pale, God is able to talk to you. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Babako akikuita na anko yako akuite at the same time, sauti gani unasikianga kwanza? Ya baba. Praise the Lord. So ignore other voices and listen to the voice of God. Activate the voice of God inside you as a Christian. Lingine, last one, so that you can be able to go to number 2. Yes, Chaledi. Yeah, acha uongee na mic.
Maisha yako ya imani, yani kuamini Mungu, inarudi chini na unaanza kudoubt God, unaanza kutafuta msaada mahali pengine.
True. True. Oh, unaanza kuwa hauna imani. Kuna juzi mke wa rafiki yangu Apostle Robert, tulikuwa tunaongea na mke wake, tunakutana naye, so nikawa namuuliza unaendelea aje? Akaniambia, nikamwambia tunang'ang'ana. Praise the Lord. Can you underline the word tunang'ang'a? Akaniambia people who have God na wako na imani. Praise the Lord. Ukiwa na Mungu na ukiwa na imani, haufanyi nini? Sikiza hiyo. Mtu ambaye anang'ang'ana inamaanisha kwamba anajing'ang'ania mwenyewe. Lakini akiwa na Mungu, si yeye anaweza kukupigania, ni Mungu. Praise the Lord. So akaniambia kwamba pastor, ondoa the word kung'ang'ana. Wewe ung'ang'ani, kuna mtu anakung'ang'ania. So from today sema kwamba I'm doing best and better and better because there is someone ambaye ananipigania. Praise the Lord. So wale ambao wanasema maisha ni kung'ang'ana, remember, ung'ang'ani, kuna mtu anafanya nini? So like the way Chaledi anasema kwamba wale ambao hawaoni kiroho, macho yako ya kiroho ikizimika, wewe hautakuwa na imani na utakuwa na doubt your God every time. Praise the Lord. Yesterday with Margaret, someone alituambia kwamba naona ni kama Mungu anataka ni serve for 20 years, so I'm remaining with 2 years. So huyo mtu amefanya nini? Ameanza kudoubt. Pana, this God that hapana. Kuna mahali Mungu ni kama anipeleki vizuri. So the same to you, do not doubt your God. Praise the Lord. Kama huoni kwa macho ya kiroho, you'll start doubting God. Na kweli Mungu kweli, hii familia ni yetu kweli, vile wananidharau. Hai. Huh? Yaani wanaendelea na hata mimi wanikumbukangi. Yaani nilikuja Nairobi hata hakuna mtu ananipigianga simu mpaka mimi niwapigie. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So do not doubt your God. In fact, the more ni kama ikai clearly. That's why niliwaambia kwamba wakati nilikuwa nafunza kwa the main service nilikwambia kwamba na Yesu akauliza kwamba mnaona nini? Wakasema wanaona nini? Vitu kama nini? Kama miti. Akamwambia hapana, you are doubting. Hiyo ni roho ya kudoubt. Akawaguza mara ya pili. Akasema unaona nini? Akasema now I'm seeing clearly. Praise the Lord. So you need to see God until you see clearly. Sasa unafaa kuwa na ile mori, hasira ya kiroho. Ni kama siku hizi naonanga vitu zikikaa hivi hivi, unaenda maombi, unasoma neno, unafanya nini? Praise the Lord. So that's how to activate. In fact, mtu hafai kukuambia kwamba hakuna mahali unaenda. The only way to do is to run to your warfare places of prayer and start to activate kile Mungu anataka uone clearly. Praise the Lord. So don't doubt your God. Don't doubt your God. Number two, ama the other point ni kwamba wale ambao hawaoni kwa macho ya kiroho, ukiona macho yako imezimika, wanakuwa na stress. Do you know there is stress in Christian?
Stress in, we call it in other term, there's what you call cancer of a Christian. Christian cancer. Christian cancer. And the deadly diseases in Christian, I want you to underline the deadly diseases in Christian that we can compare it with cancer is what you call a prayerless Christian. Pastor Musyoki, umeshika hiyo? Tuko pamoja? Kansa ya Mkristo, ugonjwa ambaye ni mbaya sana, ni Mkristo ambaye haombi. So usiangalie hii kansa hii ingine ya kinini. Ukisikia watu wanataja kansa, waambie, hey, na mimi niliambiwa na mchungaji nikiwa siombi ninakaa kama hiyo ugonjwa. Si ni kweli? Kwa sababu kama uombi, the only place that we download, tuna download. Wale ambao wameenda YouTube na wameenda siku hizi kwa digital, the best thing that you do is to download. To do what? Kama wimbo ya hawa wanadada wa kwaya, nime download. Nilienda pale kwa YouTube nika search Ressurection Choir. Na ile wimbo nilitaka nika download. Kama singeweza kutafuta, I cannot download what I've not searched. Bwana Yesu asifiwe. So, the only place that you can download what you need is through prayers. Prayers, when you pray, you download what you need. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kudownload kile kitu ambacho hujatafuta. Mimi niliona tu Mungu ameniletea. Hata wana wa Israeli hawakupewa mana hivyo. Before wafike mana walikuwa wamefanya nini? Do you know that journey of 40 years? Huh? Kabla mana ishuke ikuje chakula, kuna vitu ambacho kilikuwa kinatafutwa. So the best thing that you need as a Christian, tafadhali download. You cannot be able to download what you have not searched. Ukienda kwa YouTube yako, kama unapendanga kuona football, kile inaletanga ni football. Sawa sawa? Ukienda kwa wengine, kama unapenda kusikiza nyimbo za kikwetu, nyimbo za kikwenyu ndio inapitianga mingi mingi. Inakukumbusha kwamba tafadhali download, mimi nimekuja tena. Kuna vitu vingine imetokea kama hiyo ya Kikamba, ya Kikuyu. You see? Praise the Lord. Kama unapenda kuona movie, ile movie kama ulikuwa unaona ya movie ya horror, horror movie itakuja mingi mingi. So inakuambia kwamba, na ina blink pale inasema the new version of nini imekuja. You see, the new version has come. Mkristo the same same na wewe ambayo unaona kiroho. Ukiwa unaona kiroho na wewe ni muombezi, kile ambacho kinakuja pale ni baraka. Inakwambia download that blessing of this week. Download that blessing, favor. Neema inakuja because wewe tayari you are activated. Umesubscribe to that channel of prayers. So kile kinakuja favor, neema. You see, vitu zinakuja mahali pale. Kama unapenda kuona zile vitu za tabia mbaya, zitakuja tu hiyo. Inakwambia, hey, download mimi ndio hii. Praise the Lord. It comes that way. So the only place to download is in your prayer area. Praise the Lord. So, nimekuambia that deadly disease is what you call laziness in prayers, na ni very bad. Laziness in prayers. Na Wakristo naomba kwamba tuwe watu waombezi zaidi. It's good to be a prayerful woman, prayerful pastor, a prayerful man. For example, nikiuliza hii wiki kama ile maombi yako ingeunganishwa nisikize, maombi yako ingeunganishwa inaweza fika 1 hour. Hebu angalia mwenzako kwa macho tu, muulize hiyo tu maombi yako eh? Baba katika jina la Yesu tunaenda kulala. Amen. Amen. Amen.
Uta download yako kadogo. Hakuna kitu kingine utaletewa, ni yako tu. Mungu anasema huyu tu anataka nimsaidie alale. Kwa hivyo kulala ndo nitale. Roho ya usingizi inakuja tu. Unajipata umeamka asubuhi. Baba, katika jina la Yesu, wengine wanaomba vitu. Hiyo masaa umechukua kuomba, hivyo ndio downloading yako inakuja. Kuna vitu ukidownload kwa sekunde moja inafanya shh. Inafanya nini? Na kuna ingine inafanya hivi. This is a long movie. Baraka zako ni mrefu. Hii inaenda paka June, July, August, September, October, November. Inakwambia 80%. Bado inaendelea 84, 2 hours. 89, 90. Inakaa kwa sababu hiyo baraka ni very strong. It's like a long movie of 3 hours. When you download it, it may take a longer time kidogo. Kama simu yako si ile ya faster. Kama simu yako iko na Android ambayo ni faster, it can download faster because wewe you are activated in prayer. It's the same with the Christian ambayo hako na muombezi kila wakati. You download it faster because your Android or version of prayer iko activated, iko very high. Sasa tuko version gani ya Android? Huh? Tuko? Yeah, thank you. Hao ndio nauza simu 16. Kwa hiyo yako wale dikuga. 16. Wale ambao bado tuko 11 tafadhali nyamazeni. Tuko 16. Angalia yako, kuna wengine wako 9, kuna wengine wako 4, kuna wengine wako 2. Mtu ambaye ako na 16 akidownload na mtu ambaye ako 11 na mtu ambaye ako 4, ni nani atadownload haraka? Yeah? Ile iko juu 16 inafanya hizi, ina download. Wewe ya 4 unaweza download ka kitu kako na dakika 7, lakini unaweza chukua nini, udownload kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kanafanya hivi. Saa 6. Woi, saa 6:30 bado iko 4%. You see? Sasa Mkristo ambaye ni muombezi, haleluya. Mkristo ambaye ni muombezi ni kama hii ya 16. Hata sasa ibada hata sumbua, already yeye iko active. Ana download haraka. Lakini wale ambao ni 4%. Na pastor alihubiri leo kuhusu nini? Kwani uko kanisa guy, unajua mimi simuelewangi. Kwa sababu version yako inakaa kabla ifanye nini? I download. Hii, na huyo mwimbaji hata sikuwa nasikia amenifurahisha roho. Wewe ni version ambayo imeisha kwa sababu uliomba mara ya mwisho 1990 na unataka kudownload vitu za 2027, 2026. So, can you activate your Android? Can you tell your neighbor activate your Android? Mwambie version yako Android pandisha. Ndio uwe mwombezi uweze kuona kiroho. Baraka wakati ambapo inaachiliwa, pokeeni kibali. Wale ambao wanachukuanga ni wale ambao their activation of Android iko sasa hivi 16. Pata watu wamebarikiwa, kibali iko na wao, wana furaha. Aha. Juzi nilikuwa nafurahia ushuhuda huyu mama Faith. I love such testimony. You know, testimony ambayo haina kitu Mungu amemtendea lakini anasikia ako na furaha. Do you know furaha inapatikana wapi? Furaha inapatikana to those people who are delighted in the Lord. Ukiwa ndani ya Mungu unafurahianga tu. Si ndio mama? Nasikia tu umefurahi. Mtu anakuuliza, na wewe una furaha nini? No, mimi nasikia tu kufurahi. Because wewe uko active in his presence. Can you tell your neighbor, furahia kila wakati? So thank you. Number two, tumesema ways to activate your spiritual sight. Number one, tumesema nini? Number one, tumesema nini? Wale ambao mnaandika, number one tumesema nini? Maombi, prayers, prayers, prayers in spirit, praying in spirit, praying in spirit. Na wale ambao muandiki, chances ya wewe kuondoka inakuanga high because ukiona ile mtu anakuja kwa hoteli Na hata aongei, na hata asomi menu, na hata aitishi. Inakwambia nini? Inakwambia nini? Huyo mtu ni kuondoka anaondoka, ni kusoma anasoma. So kuna wengine hapa hawaandiki. Utajuaje mtu sio hapa? Hatithe, hatambui mafundisho ya huko, haandiki, hana kalamu, hana bairo, hana kitabu. Huyo mtu anakuambia ni kupima na pima, ni way, niangalie ni Full Gospel, Catholic. Tafadhali kuwa hapa. Mtu andikangi Kenya unaambiwa, unaandikanga kile Mungu amedownload. Naweza kuwa ninaongea na umepata point nyingine ambayo ni mzuri. Unaandika hapo. Tarehe ya leo, leo ni tarehe ngapi? Mungu most of time ananiongeleshanga hapa. Bishop wakati ambapo anafunza kitu ananiambia na inakuongelesha, unaandika. Alafu unaenda kwa hizo vitabu unafanya nini? Unapitia. So write, please. Learn. Learn so that you can be able to teach. Hey, next time ni wewe ambao utafunza. You learn so that you can be able to teach others. You cannot teach unless you do what? You learn. Can you tell your neighbor that? Learn so that you can be able to do what? To teach. If you cannot be able, you cannot be able to teach what you have not learned. So number 2 is what we call meditation. Meditation. The way to activate our spiritual sight as a Christian is what we call meditation. Can you turn in the book of Acts 1 verse 8? Acts 1 verse 8. Number 2 is what we call meditation. Acts 1 verse 8. The Bible says, and he said to them, it's not, but you shall receive a power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall witness to me in Jerusalem and all Judea and Samaritan and to the end of the earth. I'm looking for that word. Let's stand in the book of 1 Corinthians 2:17. Hebu tuangalie kama ni hiyo. Acts, no, 1 Corinthians 2 verse 17. Inasemaje? 2 verse 17. This is the same word. It is good. Ni kama tu hiyo, but you shall receive power when the Holy Spirit. You remember we said that number 1 is praying in spirit. So 1 Corinthians 2, iko hapo? 2 verse 7. 2 verse 7, 1 Corinthians, tuangalie hapo. Yeah. But we speak the wisdom of God in mystery, the hidden wisdom which God ordained before the ages for our glory. The wisdoms come from those people who meditate. What is meditation? What do you understand by the word meditate? Meditate. Meditate. Meditation nini? Kwa Kiswahili tunasema? Ha? Waswahili kutafakari, ha? Please, tuko karibu na Ukambani na wa Mombasa ni Wakamba wako. Tuko Ukambani. Ukambani is the next to Mombasa. So let's learn Kiswahili. Meditation? AI student, meditation inasema nini? Kutafakari. Aha. So wakati ambapo umeenda umekaa mahali, you meditate. When you meditate, you don't meditate the badness. Ushaona mtu anatafakari mabaya? Hii naona tu nikinyongwa, naona kisu ndio hiyo inakuja, naona ugali gai. You see? Naona mboga. No. Hii naona nikikimbizwa. Meditation is whereby unatenga your time with your God na unakaa hapa unatafakari wema wa Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo Mungu alipanda, Yesu alipanda juu ya mlima, kuna mambo nilikuwa nafikiria. Kuna kupanda kwake juu ya mlima hakuwa anataka kelele. Na unajua wakati ambapo una meditate, unajitenganga. You isolate yourself from voices, from what? From problems.
Sometimes you need just a place that is very cool. Unajitenga, you meditate upon, let me meditate upon the goodness of the Lord. Ni kama mtu ambaye sasa labda unataka kujinyonga, unataka kufanya nini. If you want that spirit to come out, learn to isolate yourself and stay in a very cool place and meditate upon the goodness of God. So, meditation are for those people ambao wanakaa na macho ya kiroho. Macho ya kiroho inaona mazuri. Sawa? Huwezi activate macho ya kimwili na unataka kumeditate upon the goodness of God. No. So learn to meditate upon the Lord. Ni kama sasa praise and worship watakuja hapa. Na wakati ambapo wataongoza maombi, utapata mtu mwingine amekaa tu mahali. Haimbi, lakini anainua tu mkono na machozi inatoka. Kile anakuambia kwamba there is the meditation between me with my God. Sasa. So how many people know how to meditate? Kutafakari wema wa Mwenyezi Mungu. Tunajua kweli, inua mkono juu hivi. Thank you everyone. So meditate upon the week na kila mahali ambapo tunafanya. Number 3 is when you meditate, no, when you meditate, you meditate with the scriptures and sermons and reading the word of God. Mkumbuke ile maneno nawaambianga kwamba if you want to be a prayerful woman, ama man or a leader or a young person, you need to look for books ambayo inaongelea maombi. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa unataka kuwa plumber na unasomea wewe vitu ambao unaangalianga ni ya mtu ambaye anatengeneza TV. TV na plumber inaingiana? Ha? Plumber anasomea na anaangalia vitu ambazo zinahusiana na plumber. So the same to you. If you want to meditate upon the Lord, look at that area of your meditation. Sometimes you need to look the goodness of God. Mimi, I'm good in prayers. So look for those people who are ahead of you. They are very prayerful women and men of God. Nowadays you go to YouTube, learn about prayers. Look for those books ambazo zinaongea kuhusu maombi. Unaomba. Praise the Lord. Kama unataka kuwa mhubiri, look for ministers of God. Look for that. What makes a preacher to be a better person? Learn about it. Read books regarding pastors. If you want to become a good singer, follow the good singers, ama the worshipers, the praise and worship. Look at that team. What made them to arrive where they are right now? Those what we call to learn. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kaa tu, you are expecting God to come in a very big way, but you are not learning. We must learn. Praise the Lord. Lazima tutafute Mungu katika area of your work. Margaret, you are in Mercy Ministry. Look at that area of Mercy Ministry. Go to the churches ambazo zimeendelea na Mercy Ministry. How do they do? How do they perform? Ndio afike hapo. Nini imewafanya? Hello? Hello? Si ni kweli wapendwa? Lakini si ugali, nyama, taenda nitafanya. No. The only way you'll grow, you'll grow in that area. Kama unataka kugrow the area of kukaa Sunday to Sunday, utakaa Sunday to Sunday. Huh? Sunday to Sunday. Tukikuja kwako, wale ambao tuko na manyumba, ni kitabu gani tunaweza kupata haraka? Ama ni Taifa Leo na Nation of Nation. It's good to read those newspapers because newspapers are good. Nini tunaweza pata kwa hiyo wardrobe mingi? Hebu piga wardrobe yako, hata kama una wardrobe, hiyo gunia hiyo unawekanga vitabu, ni vitabu gani iko? Haya, kama una gunia hiyo chini ya kitanda unawekanga vitu, ni nini zinakuanga, vitabu gani zinakuanga? Haya, hauna. What do you watch? Nini ambao unaona kabla ifike Sunday?
Hebu angalia nini unaonanga? Ama ni ile magari wiu, wiu, hiyo Olivia naona akiendesha fiu. Ama ni hizi games ya nini kasimu. Kuchu, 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 kuchu. Hii ya kufanya fanya, I don't know, the cock rocks. Unakaa na mtu kwa gari unasikia kuchu, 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 kuchu. You see games. Haya, wale ambao mko soko. Ama tu ni maembe wiki mzima, ikifika Sunday ni maembe tu unaona. Lazima uwe na kitu ambayo inazimba hii. Ukiombea maembe kuna kitu unasoma. Unapata mama kwa soko very serious na the word of God reading. Na anaweka pause mahali, anaweka pause, alafu sasa anakuzia yes customer. Kile ambacho hawezi ongea lugha mbaya kwa sababu kile kinaongea ndani yake amesoma kitabu cha Corinthians. Asante sana kwa kuja. Nikuuzie nini? Siwezi kukuuzia kama hiyo shilingi moja ijajaa, kumaanisha wewe roho ambayo inaongea huwezi saidia hata mtu. Mama ameng'ang'ana hana shilingi moja. Mwambie ukijaza shilingi moja ukuje na unafungua tena Biblia. Hakuna roho kama hiyo. Praise the Lord. Lazima tujue nini ambacho unafanya katikati ya wiki ambacho kinachangia wewe kukua kiroho na kuona kwa macho. Wale ambao tuko na magari, ni nini ambao unasikizanga kabla ufike kwa your destination? Patanisho. Hizi nini inaitwa ni hii station nyingine, sijui wrong number hiyo. Vitu. So kile kina download, even your destination inafika na hizo vitu. So learn to stay in the area of your call by reading those books. Reading those books. Sikiza huyo muombezi, sikiza huyo mhubiri, sikiza huyo mtu. Go to the YouTube channel of our church, download those things, rewrite, reread. That's how to grow in our spiritual sight. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Hello. Amen. Amen. So tumemaliza hiyo. Sitaki kwenda beyond because even your status speaks a lot when you send things on your status. It speaks. The way you are speaking to that status is how we know you are learning those things. Can you ask your neighbor, status yako inakuwa ngaje? Message gani natumanga? Tunajifunza. We are learning, we are learning. Hebu angalia mwenzako, mwambie status yako inaongea nini? Ukiweka watu wanakaa ma bodybuilders, ma body Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Inamaanisha kwamba wewe ni mtu wa gym work, si ni kweli? Unasaidia watu wa gym. Learn to send even messages to your people. Let people know that you are saved. Umeokoka. Send messages to them. There is hope in this week. We are more than conquerors last Sunday. Put in that status. You are able to preach. Si ni kweli? You are able to open their eyes, their spiritual eyes. Wale ambao ni wa biashara kama sisi, even as we send those things ambao tuna sell online, remember to put a scripture telling them how great they are. My customer, God will provide. Haya, na unakuwa umeokoka. Lakini wewe ile vitu natuma na ile iko kwa kanisa ni vitu mbili tofauti. Usiwe baridi, usiwe moto. Geukia mwenzako mwambie wacha kuwa baridi na wacha kuwa moto. Sunday macho ambayo inaona ni ya kiroho. Ikifika Monday ile macho ingine ya mwili ndio inafunguka. Matusi Monday, matusi Tuesday. Yeah, kanywaji kadogo Tuesday, Wednesday, Thursday. Wasichana wewe ndio uko kwa mtaa from Monday to Sunday. Ikifika Monday unaenda kuangua ile nguo ya Sunday ya kupiga pasi ya kukuja kwa church. What you are seeing, you are seeing in a physical eyes. Hiyo ni macho ya kimwili. Macho ya kiroho inaonanga from Monday to Monday.
Sunday to Sunday, Tuesday to Tuesday. Hakuna macho ya kiroho ati leo hii mwezi nataka tu nione kiroho. Alafu mwezi hiyo ngine wacha nione kimwili kidogo. Hakunaga. Kama ni kiroho, ona kiroho. Kama ni mwili, ona kwa mwili. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu geukia mwenzako mwambie kama inauma, jaribu kutafuta dawa ambaye ni Yesu Kristo. So the last one is through impartation. How can we be able to see and invest and to activate our spiritual eyes? Ama sight is what you call through impartation. Like the way I'm doing, I'm impacting you to seek more to ways of activating your spiritual sight. What do you understand by the word impartation kwa Kiswahili? Kiswahili impartation ni kutap. Unasema ni kutap ama ku? I can be able to impact you. I'm a pastors, I'm a ministers. Impartation. Impartation, najaribu kutafuta Kiswahili ama lugha ambayo ni mzuri inaweza saidia. Impartation. Walimu, impartation ni to impact. Kuguza, ama kupeana kwa lugha ambayo ni rahisi. So impartation. Kile ambacho ninafanya, I'm impacting you, ninawapea ili kwamba hiyo kitu itendeke. Because grace can be impacted. Grace. Neema inaweza, kuna neema ya hii nyumba ya resurrection. Sasa ukikaa Runda unakanga kama watu wa Runda. Sasa hata unatembea una enjoy hiyo lami ya Runda. Kuna vile wezi vaa tu kwa Runda. Unajipatanga hata wewe mwenyewe umeingiana na hiyo Runda. Kama wewe ni wa kijiji hapo mahali unaishingi, vile unakanga hiyo kijiji kwa sababu kuna neema ya hiyo kijiji. Pia resurrection hapa kuna neema ambayo ni yetu, kaneema tu. Kaneema ka watu wazuri. So grace can be impacted. The same same with sight. Ukikaa na watu ambao wanaona kiroho, automatically hata unaweza kuwa activated na unaweza fanyika kuwa unaona kiroho. Ukiwa na watu ambao wanaona 2025 na ilipita, utakanga tu na wao. Hata wakati ya corona watu wanaongelea corona. Na watu wako 2020 corona, corona, corona. You'll still be there. Kwa sababu kile ambacho mnaongelea wanaona corona. Lakini wewe ambao unaona mbali, praise the Lord, unaweza kukaa na watu ambao wanaona mbali. Hebu angalia nyumbani, unakaa na watu wanakaaje? Ha? Kuna clip mtu mwingine alikuwa anaweka status, nilifurahia sana na nikacheka. Ilikuwa ya Kikuyu, ni kama ku act, walikuwa na act. Watu wawili matajiri wanakaa, alafu kuna jamaa mmoja sijui ni shamba boy. So hawa wanaongelea, hey, gari, hey, na ile shamba ya kitu fulani, na ile, hey, na hiyo ni vitu kubwa kubwa. Alafu huyu jamaa anakuja anaongea, hey, ati hiyo kidai. Hey, huyu akaambiwa wewe ni mtu wa kuchinja. Enda pale kwa geti, chukua hiyo mbuzi ufanye nini? Uchinjange, alafu hizo matumbo uweke kwa nini? Kwa sababu interruption, analeta interruption ya vitu kubwa kubwa ambao wanafanya nini? Wanaongelea. So the same same na wewe, learn to be impacted with those people who have gone to another level. Praise the Lord. And Ephesians 3 verse 9. Waefeso 3 mstari wa 9. This Bible study we have learned more than reading. So let's look at this. Ephesians 3 verse 9. The ways to activate our spiritual sight is, number 3 is through impartation. So Ephesians, Waefeso 3 mstari wa 9 nasemaje? Tusome wote kwa pamoja, one to go. Tusome. And to make all see. Let's go to verse 8 so that I can be able to see. And to make imetokea wapi? To me who am less than the least of all the saints. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Who was the least of all the saints? Ni nani alikuwa eka Kiswahili ndio wasome tusome kwa Kiswahili. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nilipewa neema hii ya kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usio. Ni nani huyu? Ni nani? Paulo. Si Paulo ndiye aliokoka wa mwisho mwisho. Yeye ndiye alikuwa muuaji na mnini wengine. Si yeye ndiye alikuwa anakatakata ukiwa umeokoka? Alikuwa anadharau sana wale watu ambao walikuwa wameokoka. So, lakini alikuwa the least. So number 9 anasema sasa hivi, ni kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Sasa angalia Paulo ile makanisa ambayo aliwabadilisha na kuwapea ujumbe huu. Kanisa ya kwanza ilikuwa gani? Ha? Ujumbe ambao aliwapea hizi makanisa na wakaweza kubadilika, na wengine akabadilisha mandugu ambao walikuwa karibu naye. Rafiki ya Paul alikuwa nani mwingine? Ni Bible study. Rafiki za Paul. Paulo alikuwa na marafiki wangapi? Mmoja wao wa marafiki ya Paulo ambaye alikuwa anawatumia barua? Ha? Ha? Timotheo, mwingine? Ha? Baada ya ibada, Pastor Musyoki, umepata hao wote. Tuende kule juu tusome Bible. So barua Paulo alikuwa anaandikia, kuna makanisa ambayo alikuwa anaandikia na akaweza kuwabadilisha. Ukisoma katika kitabu cha The Last Revelations na hii nyingine ya mwisho. Makanisa gani? Mmoja wao makanisa ni gani? Makanisa 7? Ha? Wagalatia, Wafilipi. Hiyo watu waliwabadilisha. Na mkumbuke pia Macedonia, na yeye mwingine alikuwa anaitwa Berea. So impartation ilitokea kwa hizi. Paul was able to impact hawa watu kwa kuwabadilisha. So you can be able to impact. Wewe unaweza badilisha mtu. Hebu guza mwenzako mwambie unaweza badilisha mtu. Kama alikuwa anaona kimwili aone kiroho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaweza kufika hapo kwa tamati, na asanteni sana kwa kusikiza. Tumesoma vitu vitatu, the way to activate our spiritual sight, na tumesema number 1 maombi, number 2 meditation, number 3 impartation. Si Mungu awabariki sana na muwe na wiki njema. Tusimame.